Bila shaka unatazama Jukwaa la KTN. Karibu, ikiwa ni siku ya Jumatatu leo hii tukiangazia siku ya mwisho ya mwezi wa uhamasisho kuhusiana na saratani ya titi ambayo inafanyika kila mwezi wa Oktoba. Uhamasisho huo unafanyika mwezi mzima kuweza kuwaeleza Wakenya kuweza kufahamu ni mbinu gani ambazo wanaweza kupata tiba na vile vile kuweza kutambua na kufahamu mapema dalili za saratani ya titi. Na pia unapo wengi ambao tayari wameshafanyiwa upasuaji na kuondolewa titi wametafutiwa stara. Kuna kampuni mbalimbali ambazo zinawafanyia kuweza kuwatafutia titi lile ambalo acha niseme titi bandia ambalo wanawaweka ili kuwapatia stara ili wasiweze nao pia wawe na hadhi katika jamii, kwa sababu kama alivyosema hapa Lucy, mwanamke pia anajihisi kwamba yeye mwanamke wa kisawasawa anapokuwa na matiti yote mawili. Haimaanishi kwamba yule mwenye moja si wa kamili ama ana kasoro yoyote, ila tu ni kwa sababu ya tiba ndio ikabidi akatwe titi lake. Je, katika zile hatua ambazo zinawekwa Lucy, ili mwanamke aweze kupewa hadhi yake anapotembea naye ajikute yuko sawa, ni mikakati gani inawekwa angalau unapotembea uwe angalau unaonekana kwamba uko na titi, yani matiti yako yako sawa?
Kuna vitu wamama tunatumia kustiri uchi wetu, maana ningekuja hapa upande mmoja ungekuwa uko flat, ungeona niko na kasoro. Kwa hivyo kuna hii silicone imeundwa kwa mfano wa titi, na hata ukiangalia chuchu inakaa kama ya binadamu kabisa. Na hii walifanya vizuri sana wakatundia, sababu hii ni ya watu wenye rangi. Mwanzoni walikuwa wameunda hii, niko sawa tu, ni mzuri, lakini mimi nasikia nikikuwa identified na hii iko sana upande wangu. Na kuna hizi ziko na bei sana ukienda dukani, bei ya juu sana, kutoka 15,000.
Ziko ghali.
Huwezi niambia umetoka kufanya matibabu tena utafute shilingi 15,000 ama zaidi ili ukanunua hili titi bandia. Kwa hivyo kuna mmoja wetu ambaye anashona kutumia uzi, pia hii inastiri uji, alafu ndani wanaweka fiber. Ndio maana nimekuja kama imefunguliwa. Anashona, akimaliza kushona anafunga hapa, na pia hii iko na chuchu. Alafu baada ya hivi
Sasa ninavyofahamu kwamba kila mwanamke anakuwa na kiwango chake, kila mwanamke hayafanani matiti yake. Haya yakoje? Wanaoshona kwa mkono wanapima ama pia wao wanajua viwango vilivyopo?
pia huyu mwenye anashona ashoni zote size moja, anashona tofauti tofauti, maana kuna ule mtu ako na kifua kikubwa na mwingine ako na kifua kidogo. So kwa hivyo si zote zinakuanga kubwa, kuna pia size ndogo. Alafu tunatumia bra tofauti na hii bra nyingine wamama wanavaa. Hii bra yenye tunatumia iko na mfuko, iko na mfuko hapa nyuma. So ukichukua hili titi bandia ulieke hapa ndani namna hii,
Liko tu sawa.
liko tu sawa.
Naam.
Na ukiangalia na huku nyuma haliwezi anguka. Kwa hivyo naweza kimbia, naweza inama bila aibu yoyote, ama naweza enda swimming bila aibu yoyote.
Bila aibu yoyote.
Lakini ukitumia yes, unaweza enda swimming na hii, manake utatafuta swimming costume iko na mfuko, alafu utaweka ile titi lako wapi?
Unaweza enda swimming na hii?
Pale ndani. Kwa hivyo ukienda kuswim hakuna venye utaonekana upande mmoja hauna titi lolote. Sawa sawa pia na hii. Pia hii unachukua una slide kwa bra ya size yake. Hii bra ni kadogo kuliko hii, lakini nitasindilia tu ndani. Alafu tunastiri uchi wetu. Kwa hivyo hizi ni vifaa ambazo tunatumia kustiri uchi wetu. Kwa hivyo utakaa hivyo na hakuna wakati utasikia uko uchi. Mimi nikiwa nyumbani ndio nikioga ndio nakumbukanga sina matiti, maana niko na kifaa kama hichi cha kustiri. Pia kuna vile ukifanywa
Nataka tumuhusishe daktari na yeye kidogo.
sawa sawa.
Sawa sawa. Tarudi kwake Lucy Kariuki kuja kutumalizia baadhi ya zile hatua ambazo unaweza kutumia pale nyumbani. Lakini nataka nimhusishe onkolojia ambaye ni daktari kwa njia ya simu, Daktari Elias Meli aweze kutufahamisha ni yapi yale ambayo yaliyopo. Daktari, karibu sana. Pole sana kwa hitilafu za mitambo. Habari za Eldoret kule. Hali ya sekta hii ama ya maradhi haya ya matiti iko vipi kwa sasa humu nchini?
Asante sana ndugu yangu kutoka Nairobi studio KTN. Nichukue nafasi hii Kuomba mniwie radhi, samahani, tumekuwa na afu kidogo tu ya kimitambo, lakini sasa imewezekana kuungana nanyi katika mjadala huu ingawa ni kwa muda mfupi, lakini nashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuhamasisha Wakenya na wale wote ambao wanasikiza wakati huu. Jina langu mimi ni Daktari Elias Kipchumba Meli. Mimi ni daktari ambaye ni specialist kwa matibabu ya magonjwa ya saratani. Ninafanya kazi katika hospitali ya Alexandria Cancer Center Hospital, Eldoret na Nakuru, pamoja na hospitali yetu ya rufaa ya Moi kule Eldoret. Na mwezi huu umekuwa mwezi wa kuhamasisha Wakenya zaidi kuhusu maradhi ya magonjwa ya saratani ya titi. Nimesema ni magonjwa kwa sababu wakati mtu anapogunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani la titi, si ugonjwa mmoja bali ni magonjwa mengi, kwa sababu kuna magonjwa tofauti tofauti ambayo ni ya saratani weza mmoja wetu kujulikana kuwa nayo, kama ni wanaume ama ni kina dada ama ni wanawake. So nashukuru kwa sababu tukipata nafasi hii tungependa kuwajulisha Wakenya ama wasikilizaji wetu kokote kuwa ugonjwa wa saratani ni ugonjwa ambao unaweza kutibiwa sasa na zaidi kuliko hata miaka zilizopita katika nchi hii yetu ya Kenya. Ninajua mwenzangu ambaye ni ameongea hapo awali ameweza kukuzia kidogo, bali mimi niseme kuwa tumeona kuwa kuna a lot of investment kwa infrastructure yetu katika nchi hii, pamoja pia na training ya madaktari ambao wanahusika na matibabu. Kwa hivyo outcomes ya matibabu ya magonjwa ya saratani ya matiti imekuwa afadhali kuliko miaka zilizopita. Na iwapo mmoja wetu anajulikana kuwa na huu ugonjwa, tungependa kuwapatia matumaini kuwa inawezekana watibiwe hapa papa Kenya na wanaweza kupona kutokana na ugonjwa huu.
Na kwa ajili ya muda daktari, tuzungumzie pia masuala mengineo na ili ndio tuweze kuyapa majibu.
Kwa hivyo
Nataka tuzungumzie saratani ya titi kwa wanaume. Hali iko vipi kwa sasa hivi? Idadi ya wanaume ambao wanapata maradhi haya ni vipi, na wao wanaweza tambua vipi kwa haraka kwamba wako na ugonjwa huu na waweze kupata tiba?
ugonjwa wa saratani la titi kwa wanaume ni ugonjwa ambao kwa asilimia ndogo sana, karibu asilimia 3-2 hapa Kenya, tumepata wanaume wakiweza kugunduliwa kuwa na saratani la titi, na zile symptoms zake, kujulikana kwake mara nyingi huwa sio uvimbe ndani ya titi, bali ni kidonda, kwa sababu wanaume, ile architecture, anatomy ya titi la wanaume haina mafuta na sio kubwa kama ya kina dada. Kwa hivyo mara nyingi hauwezi ukapata kuwa kuna uvimbe ndani, bali huwa unapata kuna kidonda katika ile nipple ama kando yake. Na wale ambao tunaweza kuwatibu mara nyingi, kwa sababu ni kidonda, huwa inajulikana mapema, na huwa tunaweza kuwatibu tukitumia upasuaji, ile tunaita mastectomy. Pia tunaweza watibu tukitumia madawa ya kupitia kwa mizizi ya damu tunaita chemotherapy. Na pia kulingana na stage ya ugonjwa, mara nyingi huwa tunaweza tibu tukitumia radiotherapy, jinsi kina dada wanatibiwa. Hakuna tofauti jinsi ya kutibu kina dada na jinsi ya kutibu wanaume. Lazima tuchukue ile nyama kidogo tunaita biopsy, tuweze kupima, tuangalie, pathologist wetu waweze kuchunguza na kuhakikisha kuwa ni kansa ya matiti, kisha tupige picha ya kifua, tumbo, na sasa hivi tunaweza piga hata picha za kisasa ambayo inachunguza zaidi, tunaita CT scan, na itatuhakikishia kuwa tuko stage 1, 2, 3, 4. Lakini mara nyingi by the time kuna kidonda kwa titi, hiyo already ni either stage 3. Na tukipiga picha tuangalie viungo vya mwili vya ndani, kama ni mapafu ama ni maini, tuone kama ugonjwa kuna uwezekano imeguza kule, basi itakuwa stage 4. Kulingana na stage basi tutaamua kama matibabu itakuwa upasuaji pamoja na chemotherapy pamoja na radiotherapy, au ni chemotherapy peke yake, au hata wakati mwingine kama ni mapema zaidi tunaweza fanya upasuaji kisha tufanye yale tunaita hormonal therapy.
Na kuna swala la urithi kwamba gonjwa hili linaweza kurithi miongoni mwa wanajamii. Sisemi kuambukiza, nasema kurithi. Iwapo mamako alikuwa nao, kuna uwezekano kwamba wewe kama mwanawe ukapata ama dadake ukapata.
Imejulikana kuwa ugonjwa wa saratani ya matiti kuna uwezekano unaweza urithi, ile tunaita hereditary diseases. Unaweza urithi kutoka kwa wazazi wako. Kwa hivyo tunawahamasisha wale ambao wako na familia wao ambao wamegunduliwa ama julikana kuwa na ugonjwa huu wahakikishe kuwa wanafanya screening. Kama ni wanaume, hakikisha unashika titi lako. Kama ni kina dada, muhakikishe kuwa unafanya kama ni clinical breast examination, ama unapata kulingana na miaka yako, kama inawezekana ufanye mammography ama ultrasound ama hata MRI. Hizo ni screening modalities tunatumia kwa wale ambao wako high risk, hasa kutoka miaka 40 na kwenda mbele. Ni muhimu pia kujua kuwa kama kuna wengi wa familia yenu, kama ni shangazi ama ni dada yako ama ni ndugu ya mamako, basi ni muhimu pia ufanye genetic screening ambayo mojawapo tunaita BRCA 1 and 2, inaitwa BRCA mutations, ili iwapo ukijulikana kuwa positive, basi tunaweza panga, kwa sababu kwa hakika hatimaye kuna uwezekano mkubwa kuwa utaweza kukuwa na uvimbe katika titi lako na litakuwa kansa. And sometimes wagonjwa kama hao huwa tunawauliza waweze kufanya kile tunaita prophylactic mastectomy. Inamaanisha kuwa tunaweza toa titi hata kabla ya ugonjwa kugunduliwa, ili hatimaye isije ikagunduliwa ikawa imechelewa na ikawa haiwezi ikatibiwa. Ni changamoto kwa kina dada kupoteza titi lao kabla ya hata kujulikana na ugonjwa, lakini ni sintofahamu za magonjwa ambayo tunayapitia na utafiti umetushauri hivyo.
Je, ni vipi ambavyo wanasema tiba bora ni kinga? Tushafahamu kwamba ana uwezo wa kupata, tunaweza mkinga kando na kumkata, ni lazima akatwe, hawezi pewa kitu ya kuweza kuzuia chembe chembe hizo za saratani kuweza kuchipuka baadaye.
Kwa sababu magonjwa ya, asante sana, swali nzuri sana. Kwa sababu magonjwa ya saratani ni magonjwa ambayo yanaanzia kwa genes, genetic errors, na ili mgonjwa yoyote isipokuwa yale risk factors huwa tunaongea kuhusu, pia muhimu ni kujua kuwa lazima kukuwe na kitu tunachoita genetic instability na shida pia katika immunity yetu, ndipo zile trigger factors tunaita trigger factors, risk factors, sasa itaiwasha na iweze kuendelea. Kwa hivyo katika mahali utafiti umefika sasa hivi, hatujapata kujua kuwa unaweza kinga haya magonjwa kwa sababu hatujaweza kukuwa na vaccination kama katika saratani ya ile njia ya uzazi tunaita cervical cancer, mahali ambapo tunaweza peana vaccination kwa watoto wetu wasichana kutoka miaka 15 kwenda chini, ama yule yote ambaye hajaweza kuhusika na ngono, basi ni muhimu kwao kujua kuwa tunaweza fanya vaccination. Lakini katika saratani la titi utafiti haujatupatia uwezo, na kuna trials ambayo wamejaribu wakitumia madawa tunaita hormonal therapy. Kuna dawa linaitwa tamoxifen ambayo tumeweza kuwa na majaribu kama inawezekana tuweze kupatia yule ambaye yuko high risk, lakini haija confirmiwa kuwa ni standard of care or practice changing intervention. Kwa hivyo bado tunashauri kina dada, iwapo wewe ni BRCA mutation positive 1 or 2 na uko na familia wa karibu wamejulikana kuwa na ugonjwa wa saratani la titi, basi Tunawashauri kuwa ikiwezekana tufanye prophylactic mastectomy.
Naam, Lucy, sijui unasemaje kuhusiana na swala kama hilo la kwamba iwapo utaweza kupatikana na kitu kama hicho, wewe ushauri wako kwa wale ambao ipo kwenye familia wafanye unakubali kwamba waweze kuchukua hatua hiyo?
Huyo mjadala ni tofauti, maana utapata kuna mtu ambaye ameugua na katika laini yao hakukuwa na story ama historia ya kuwa na ugonjwa wa saratani. Unapata huyo mtu amepata saratani. Na pia kuna hiyo yenye wanasema ikiwa kuna mtu kwenye ukoo wenyu kunaye aliwahi kuugua, kuna uwezekano. Sayansi bado haijajua vizuri, na daktari yako hapa ani correct chanzo haswa cha saratani. Manake wangekuwa wanajua hata watoto wadogo hawangekuwa wanaugua. Ingekuwa ya watu tofauti ama watu wenye maisha yao ni tofauti ni hao wengine, lakini kila mahali, kona zote, juu chini, sehemu ni saratani, ni saratani.
Na labda neno lako la mwisho ukimalizia kipindi hiki itakuwa ni neno gani?
Neno langu la mwisho ni kusema kuna matumaini, lakini pia hata kama kuna matumaini, wacha tukue real to our feelings and emotions. Sana sana tuko na hii tabia ya kuambia watu, oh, utakuwa sawa sawa, ni mzuri, nitakuombea, ili hali huyu mtu hataki kusikia hivyo. Huyu mtu anataka awe mtu kama wewe. Kwa hivyo ukihisi kulia, wewe lia. Ukihisi kuonyeshana hiyo hisia zako zenye unahisia, ni vizuri kuacha watu wawe watu. Maana tumekuwa na huu msindilio wa kuambia watu inawezekana, tutaomba, sijui nini. Na maombi ni mzuri, sijasema maombi si mzuri, lakini ni vizuri chukue nini hatua mwafaka. Nenda hospitali, katibiwe. Ugonjwa ulipatikana wapi? Hospitali. Usiende kanisani, kwa sababu si padri ama pasta alipatana na ugonjwa. Ugonjwa ulipatikana hospitali. Usiende ati kwa ukoo wenyu uanze kuuliza, maana ukoo wenyu haukufichua uko na saratani. Kuna hii confusion, watu wanakuwa confused. Unaambiwa tukuombee utapona, usiende hospitali. Kama ulipatikana hospitali, nenda hospitali. Kuna hii confusion pia ya kuambia watu wakunywe supplements na juice. Ugonjwa kupatikana kwa juice center, ulipatikana hospitali. Kwa hivyo mimi kwangu nahimiza watu waende hospitali na wapate kufuatilia, kama msaada huko utasaidika. Na pia kuna kufa na kuishi, lakini hayo ni ya Mungu.
Kabisa, asante sana daktari. Kwa dakika moja, neno lako la mwisho, pia labda ukichangia kwa ufupi sana kuhusiana na maombi na dawa.
Basi ningependa kukubaliana na dada yangu ambaye ameongea hapo kuwa kuna matumaini makubwa sana katika matibabu ya saratani la titi, kwa sababu tuko na uwezo mkubwa katika nchi hii. Tunawauliza dada zetu, ndugu zetu kuwa iwapo tutashinda vita ya kutibu kansa la titi, lazima tugundue haya magonjwa mapema, early diagnosis, na pia tuweze kufahamu kuwa ni symptoms gani ambayo ukiwa nayo kuna uwezekano kansa la titi linaweza kuwa linaanza, ili uweze kufika hospitalini kwa haraka. Kwa wale ambao hawajakuwa na uwezo wa kupitia screening, tungependa tupate haya magonjwa yakiwa stage ya kwanza, ili tuweze kuwa na uwezo mkubwa wa zaidi ya 95% wakipata matibabu waweze kupona. Na ningependa pia kwa watu wetu kuwa muhakikishe kuwa mmejisajili katika insurance ya NHIF, kwa sababu matibabu ya kansa ni ghali mno, na tunawauliza kuwa wajisajili kwa sababu serikali imeweza kuyalipia kupitia hiyo insurance matibabu kubwa sana ya kansa.
Asante. Asante.
Nashukuru sana.
Asante sana Daktari Elias Meli, huyu ambaye ni onkolojia kule katika kaunti ya Uasin Gishu, hususan pia katika hospitali ya rufaa ya Moi. Na vile vile pia tumekuwa na aliyepona saratani hapa Lucy Kariuki Njeri akiweza kutupatia maisha yake alivyokuwa tangu alipotambuliwa kwamba na ugonjwa huo na pia alipokatwa titi lake ili kuweza kuhakikisha kwamba afya yake inaweza kuwa dhabiti na imara kabisa. Kufikia hapo sina la ziada, ila kutamatisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN, nikutakie jioni njema. Mimi ni Suleiman Yeri.